Kufuatia mgao wa maji unaoendelea kwa baadhi ya maeneo jijini Mwanza kwa siku kadhaa, Waziri wa Maji Jumaa Aweso amefanya ziara ya kukagua kituo cha kusukuma maji cha Mabatini na kubaini hitilafu katika mtambo huo, huku akiwataka wataalamu kuhakikisha hawalali ili kupata ufumbuzi wa kudumu.
Tumekuja Mwanza, tumekuja kuona hali ya upatikanaji wa maji katika eneo hili la jiji la Mwanza kutokana na maombi maalum ya waheshimiwa wabunge wa Nyamagana na Ilemela. Leo nimefika nenda kwa mkuu wa mkoa, lakini pia nimepata nafasi ya kuzungumza na Chama cha Mapinduzi. Nimezungumza na bodi na management ya mamlaka maji na usafi wa mazingira Mwanza. Kubwa ambalo nimekuja kujionea katika kituo chetu hichi cha Mabatini, tumepata hitilafu hasa katika mitambo yetu. Uwezo wa kuzalisha maji katika jiji letu la Mwanza ni lita milioni 90, lakini kutokana na hitilafu hii ndogo ambayo imetokea katika mitambo yetu hapa Mabatini, tuna uwezo wa kuzalisha lita milioni 80. Kwa hiyo tuna upungufu wa lita milioni 10. Kwa hiyo maeneo ambapo yatapata hitilafu ni maeneo yenye miinuko. Kwa hiyo kubwa ambalo tumejipanga na nimeridhika kwa jitihada ambazo zinazofanywa na watendaji hasa katika eneo hili la wa mamlaka yetu ya maji hapa Mwanza. Wanapambana usiku na mchana kuhakikisha tunarudi katika hali yetu ya kawaida. Lakini kutokana na changamoto hii ya upatikanaji wa maji katika maeneo haya ya miinuko, nimewaambia waweke taratibu maalum ili kuhakikisha nao wanapata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Rais ameshatupa maelekezo mahususi, hataki kusikia, hataki kuona taharuki katika swala zima la ukosaji wa maji. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa wizara tumefika, tumejionea na tumewapa support na tumejipanga vizuri kuhakikisha hili jambo linafanyika kwa haraka ili tuweze kurudi katika hali yetu. Niwaombe sana wananchi wa jiji hili la Mwanza, hasa katika maeneo haya ya miinuko, tuwe watulivu katika kipindi hichi cha mpito tu, lakini jitihada kubwa zinafanyika kuhakikisha mitambo yetu inarekebishwa na inarudi katika hali yake ya kawaida na wanajiji la Mwanza waendelee kupata huduma ya maji safi na salama. Bado nasisitiza changamoto ni maeneo haya yenye miinuko, hasa kutokana na hitilafu ambayo imepatikana katika mitambo yetu hapa Mabatini katika kituo chetu. Kwa hiyo jitihada kubwa zinafanyika kukarabati mitambo hii kurudi katika hali yake ya kawaida ili kuhakikisha hiki kiwango cha lita milioni 10 ambacho tulichopatia hitilafu kinarudi katika hali yake na watu hawa wa miinuko waendelee kupata huduma ya maji safi na salama. Tunatambua Mwanza kumekuwa na ongezeko kubwa sana la watu na mahitaji yamekuwa makubwa katika jiji hili la Mwanza. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha na mahusiano yake mazuri kwa wadau mbalimbali kwa maana ya wahisani. Sasa tunaongeza kituo kingine cha uzalishaji Butimba ili kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji mkubwa ili jiji hili la Mwanza kwa maana Nyamagana pamoja na Ilemela kuendelea kupata huduma ya maji safi na salama. Asante sana.